Kwa majina naitwa Baraka Simon Mesiaki Simeon, diwani wa kata ya Utroto na pia mwenyekiti wa kamati za huduma za jamii halmashauri ya Arusha DC. Leo ni siku ya pili katika ziara yetu ndani ya jiji la halmashauri ya jiji la Dodoma, ambamo tumejifunza mengi sana kwa siku ya pili. Tumeweza kutembelea miradi mingi sana ambayo kipekee mimi nimejifunza mengi sana, na sisi kama madiwani tumeweza kuyaona na kujifunza namna ambavyo tunaweza kwenda kushauri halmashauri yetu kuweza kuwekeza kwenye miradi mikubwa namna hiyo. Leo tumetembelea, mara kwanza kabisa tumetembelea ukumbi wa mikutano, ukumbi mkubwa sana wa mikutano wa jiji la Dodoma, ambamo kwa kupitia ukumbi huo wanaweza kukodishia wizara mbalimbali kufanya mikutano yao na taasisi mbalimbali kufanya mikutano yao, na mwisho wa siku kujiingizia kiasi kikubwa sana cha fedha. Na kwa maana hiyo, kwa sisi kama Arusha DC tuna uwezo wa kwenda kuanzisha mradi kama huu wa ukumbi wa mikutano. Tumeona, tumejifunza kwa mapana faida ya ukumbi huu wa mikutano, kuingiza fedha katika mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Hii sio hivyo tu, tumeweza pia kutembelea mji maarufu sana wa serikali, Magufuli City, ambapo tumeweza kujionea namna ambavyo serikali ya awamu ya tano ya hayati Magufuli na hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan awamu ya sita imeweza kuwekeza kuleta wizara zote zote ambazo tunazifahamu kuleta kwenye jiji la Dodoma. Tumetembelea wizara zote, tumeona majengo yao, ofisi zao. Kwa kweli inapendeza, inavutia kuona kwamba ilani ya chama na maelekezo ya viongozi wakubwa wa nchi akiwemo rais inatekelezwa, na ni heko kubwa sana kwa rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutekeleza miradi hiyo mikubwa sana katika mji wa serikali. Inapendeza sana. Na baada ya hapo pia tukapata fursa ya kutembelea soko kubwa la kisasa la Mheshimiwa Job Ndugai ambaye ni mbunge, na kwa namna moja ama nyingine tumeweza kujifunza kwamba hata Arusha DC tuna uwezo wa kuwekeza katika masoko ya kisasa, kama ni kule Ngaramtoni, kama ni Kisongo, kama ni wapi, tutajenga masoko ya kisasa ambamo tunaweza kuwatengenezea vizimba wafanyabiashara wetu wadogo wadogo kwa namna moja ama nyingine, wakapata cha kwao na halmashauri ikapata cha kwetu na maisha yakaendelea. Kwa hiyo tumejifunza kwa kweli kwamba umuhimu wa kuwekeza kwenye soko kubwa kama la Ndugai ni jambo la msingi sana kwa kwetu Arusha DC kule. Na baada ya hapo pia tukatoka tukaenda kutembelea SGR. Tunafahamu mradi wa treni ya mwendokasi. Tumefika pale tumeona namna ambavyo miradi mikubwa ya serikali ya awamu ya sita inavyotekelezwa. Sasa hivi kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam ni masaa 2, tofauti na mwanzo kutumia treni ya mwendokasi. Kwa hiyo kwa kweli ni heko kwa serikali yetu ya awamu ya sita kwamba kazi zinafanyika kubwa sana kupitia SGR hiyo. Lakini kwa ajili ya Dodoma pia tumeweza kutembelea mradi wa Nala, sehemu ambamo malori makubwa ya mizigo yanapakiwa kutoka, yanapofika Dodoma yanatoka yanakwenda kupaki nje kidogo ya mji kwa pesa ndogo ambayo pia inaingiza faida kwenye halmashauri ya jiji la Dodoma, lakini pia hifadhi inakuwa ni salama zaidi kwa ajili ya malori yale na kuondoa misongamano katikati ya jiji la Dodoma. Sambamba na hilo, tumeona pia stendi ya mkoa wa Dodoma ni stendi kubwa sana ya kisasa, kubwa sana ya kisasa. Hakika serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan hakika inafanya kazi kubwa sana. Stendi hiyo ni kubwa ya kisasa, kuna sehemu pa waiting ambapo abiria wanaokwenda mikoa mbalimbali nje ya jiji la Dodoma wanaisubiri mabasi pale. Mabasi yamepangiliwa kwa namna moja ama nyingine, yanapoingia analipa ushuru. Kwa hivyo mwisho wa siku jiji linapata faida. Ni fundisho kwetu, sio kwa ajili ya Arusha DC tu, hata mkoa wa Arusha ambapo mpaka leo tuna changamoto ya vuta ni kuvuta ujenzi wa stendi. Waje wajifunze, tumejifunza hapa, tutaenda kuwaambia pia kwamba waache yale maneno wanayofanya, mwisho wa siku wanakwamisha ujenzi wa stendi. Stendi ina faida kubwa sana, kwanza inaleta heshima ya jiji, na mwisho wa siku magari yanakuwa kwa mpangilio, mwisho wa siku wananchi wa kawaida wanakuwa na uwezo wa kutambua wazi kwamba wanasafirije. Sasa mfano kwa Arusha kwetu kule huwezi kuelewa stendi unatoka unaingia hapa eleweki, lakini ni funzo na fundisho kwetu watu wa Arusha kwamba tuwekeze kwenye kujenga stendi.